Mimi nilisikia tu jina Kanjo, Kanjo. My friend, niliangalia nikajipata peke yangu, niko na box zimepangwa mbele yangu, wenye walikuwa hata sioni mtu. Mimi nilifanyiangwa ile kikitu. Ushaifanyiwa kikitu? Nilingogwa tu na moja, nikaambiwa, "Hey, mzee, mzee, tuchukulie hiyo." So hello guys, this is Charliejane TV and I'm back. Now, as you can see, I'm on my way to town. I'm on the Thika Road. Niko kwa highway, super highway. Naelekea town. I have to see my client. Amenipata ile unasikianga amekupata ile red-handed. Sikuwa na plan, but I have to because customers are always right. So lazima nifike town. So tukiendaenda hivi nafikiria tu niende nikiwapea uondo kidogo tu, kidogo tu. Najua hii town, hii Nairobi, kama ushaikuja na hujatolewa ushamba, hujavalishwa soksi za yellow, bado bado bado. Mimi nilifanyiangwa ile kikitu. Ushaifanyiwa kikitu? Mahali kunaitwa City Cabanas, kabla ijajengwa vyenye iko, kuna time ilikuwa ni kama kakichochoro hivi. So I was on my way home. Saa hiyo naelekea Ukambani, ati saa hiyo niko Songo, nimeweka tu 40K kwa mfuko. Ati naenda Ukambani nikawandondesee na mimi ni tajiri. Nimetoka Kanairo. My friends, 40K plus mimi plus safari, tulikwamia hapo, nikakuwa mtu hata wa kuomba chakula. Nilipatana na wale wazee. Si mnawajuanga wale wa farasi card. Nilingogwa tu na moja, nikaambiwa, "Hey, mzee, mzee, tuchukulie hiyo." Sikujua kumbe ni kama wanga imepakwa ile kandao. Hii kuchukua hivi nikachanganyikiwa. Kuingia hapo nikaambiwa, "Bro, hapa ukiingia unapatanga huu kuko hivi, ukiekelea ngiri unakula ngiri 4, unakula ngiri 6, hata unaweza ona huyu jirani yako amekula hiyo amewin." Nakwambia jamaa alikula ngiri 10 akapewa hapo hapo. Farasi inachanganywa na lion na nini na nini na nini, anaambiwa tuonyeshe farasi, akachukua. Akapewa yake 10. Si mimi nikaona ni good deal. Mi nani? Mimi na ukamba yangu na ujuaji wangu nikajiwekelea. Nikawekelea thao. Saa hiyo naingia kwa mfuko mpaka natoa moja moja mpaka nambambua kwa mblanda. Ka 40K ati naenda ushago. Boss. Nakwambia nilichomoa ya kwanza ni kama wananusia wakajua zimejaa. Ya kwanza nikaekelea nikaambiwa utakula 4,000. My friends, nikakula 4,000. After kukula 4,000, after kukula 4,000 nikapewa cash. Kaambiwa, bosi, hii ukitaka sasa uendelee vizuri unawekanga stake kubwa. Sasa badala ya hii 4 ongezea 6 ikue 10. So ikisha kuwa 10 utakula 50. Sasa mimi na ujinga wangu nikaangalia nikaona 50 na naenda ushago na niko na 40. Hiyo nimepata 100, naweza enda hata nifanye kitu nyumbani. My friends, nikatoa nikambambua tena 6. Sasa uhesabu hiyo ni 7 nimetoa already. Nimebaki na 31, 33. Nikapeana. Kupeana tu hivi, alieka farasi ndio hii naiona na macho eh. Nikaona ndio hii. My friend, kwenda kuinua nilipata hiyo card iko blank, haina picha, haina chochote. Nikaambiwa pole, hiyo umeanguka, lakini unaweza jaribu tena. Hii inanga mtu ati upaswi ati kujiuzuru ama uongope. Hii ni bet tu, utakula vizuri. Mimi nikaona ni sawa, wakaniambia sasa instead ndio urudishe ile pesa yako imekuliwa, unahitaji hiyo stake iende juu. My friend, nikaambiwa sasa niekelee na 10. Mimi huyo huyo na ujinga wangu. Saa zingine Unakaanga unaona ni kama kweli hukuwa wewe. Nikapeana 10. Kupeana 10, hai, kakatembea. Akachanganya, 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 akachanganya. Nikaambiwa bro, tuonyeshe farasi. Na ananionyesha na macho ndio hii na anaeka nikiona. Ikaenda. Sasa hiyo ni pesa ngapi? Saa hiyo tuko 17,000 imetoka. Already nimebaki na 26, nimebaki na 24. Nikarudi tena nikaambiwa boss, usi give up, utakula hii pesa yako utairudisha, utakula moja tu urudishe yote. Wakaniambia sasa unaweza fanya na 20 kama uko nayo. Na hiyo ni free advice. Na before hiyo akaniambia kwanza fanya na 5, uone example. Nikapeana 5. Kwa 5 nikakula 15. Nikahesabiwa 15 cash. Akili inaniambia juu umerudisha hii 15, we fanya nini? We enda. Roho ingine inaniambia hapana, utaacha pesa yako nyuma aje. Ingine inaniambia zimbeta hata uende umepoteza kidogo kuliko yote. Hii ujinga ikaniambia tena ukirudisha tena utakula yo. Kumbe hiyo ndio nilikuwa napakwa mafuta nayo. Kaambiwa boss, sasa hii ndio uomoke once and for all. Hii toa 20 kama uko nayo. Already wanajua niko na pesa. Washanusia. Mimi huyo 20 nikapeana. Akachanganya, akachanganya, akachanganya wapi? My friends. Naenda kuokota kadi yenye nimeona hata sijui ilitolewa aje. Mimi napata nimeshika kadi haina chochote. 20,000 ikaenda. Nikaambiwa hata ona, hata ulikuwa uinue hii ndio hii. Ilikuwa karibu tu, umeanguka tu kidogo tu. Nasikia hiyo kawadi kidogo tu. Mimi ndio huyo tena. Nishashtuka, hata sioni kama hiyo ni shida. Sioni hata kupoteza pesa ni issue. Nishashtuka ile complete. Nikaambiwa fanya hivi sasa, hii kitu ndio ukule. Toa ile pesa uko nayo yote. Nikupee deal. Na usipokula hiyo, jua mimi sijui, mimi ni najua kundanganya. Jua mimi si wa kawaida. Hiyo unakula straight. My friend, niliingia kwa mfuko, nikahesabu, nikapata mbele na nyuma nimebaki na 22,000. Niliingia tu hivi nikaichomoa yote bila hata kujali nilikuwa nahitaji fare. Sijafanya hata ka shopping ya kuendea mamangu nayo. Sina hata chochote naweza kanyanga nyanya ya mtu. Mimi na ujinga yote nikapeana 22. Before hata tuinue ile kadi ya changanye, something happened. Kuna kakitu ilichezwa hapo sikuelewa. Nimempea pesa ameshika. Mimi niko ready, kila mtu ananiangalia ni kule ile pesa yote. Najua jamaa alifanya nini? Mimi nilisikia tu jina. Kanjo, Kanjo. My friend, niliangalia nikajipata peke yangu, niko na box zimepangwa mbele yangu, wenye walikuwa hata sioni mtu. Sioni mtu, hata wengine wametoa shati wameacha hapo, kumbe walikuwa wamevaa shati mbili mbili, wameacha hapo, hata siwezi sema ni ule. Walikuwa na kofia wenye naona hata hawana kofia, na hakuna mtu hata anakuongelesha hapo. Kila mtu anacheka tu, anasema tu, tulijaribu kukuita ukakataa, tulijaribu kukuita ukakataa. Kila mtu anakuambia hivi. My friend, hapo ndio nilijua hii Kanairo lazima utolewe ushamba. Nilitolewa ushamba proper. Proper. Weekend iliishia hapo, nyumbani iliishia hapo, wenye walikuwa wako aware anaenda nyumbani, hata mamangu simu iliishia hapo. Sipigi simu, siongei. Ni kurudi. Sasa kurudi, nakwambianga shetani ni muongo. Wakati huo nilikuwa nakaa Njenga, Mukuru kwa Njenga. Pale mahali kunaitwa Komindo, huko Embakasi Ngauzi na huko chini. My friend, wacha nirudi kwa nyumba. Ile chakula nilikuwa nimenunua nishakula, juu nilikuwa najua naenda nyumbani wiki mzima. Niko na 40K naenda kufanya vitu zangu, at least nirudi after one week. Nimerudi kwa nyumba sina chochote. Nikifika pale Embakasi Girls kuna mahali kuna kamuto. Saa hiyo ni kitu 6. Niliona moshi.
Guess what, my friends? Kumbe ni plot yetu inachomeka. Na pesa isha, eh? Kufika kwa plot na kuambia hata singejua gate iko wapi. Jirani alikuwa nani? Nani alikuwa nani? Nilijipata tu niko kwa moshi hivyo tu. Hakuna mtu aliokoa chochote. Nothing was done. Na hivyo ndio sasa nilirudi kuwa zero. Uko nil. Na ulikuwa na 40K, ulikuwa na nyumba yako, ulikuwa na vitu, umembaki vile uko. Zenye umevaa, mfuko haina kitu, food hakuna, na hata jirani angekusaidia mumechomekewa na yeye. So kutoka huyo wakati nilijua Kanairo lazima ukae ngangari. Kanairo ukikosa kutolewa ushamba, ombanga Mungu. Na ujuangi ukitolewa. Hii haina muungwana, haina degree. Hii haijui ati wewe ni mwanaume ama nini. Hata ukitolewa hutajua. Juu mimi ningejua hiyo kadi kushika hivi pesa yangu itaenda, singeshika. Nowadays ndio najuanga ukishika hiyo kumbe imepakwa ndawa. Hiyo umeenda hivyo. Mimi hata wakinirushia wanga na watusi. Juu nilijua after nimefanyiwa hiyo. So guys, hiyo ni kauondo tu kidogo tu nilikuwa nawapea ya kusurvive Nairobi. Lazima ukae ngangari, ujue, ukae rada, ujue nini, ujue hii ni nini ina happen. Hakuna pesa inakuja by rahisi. Mtu asikudanganya ati nipe hii nikupee 500,000. Ye mwenyewe ako nayo? Ye ako na kitu. Mbona kama ako nayo, mbona asijifanyie hivyo yeye akuwe tajiri kwanza? Anything inakuja kwa urahisi, chunga. Enda hustle, sweat, ng'ang'ana. Yeah? Client anakuita mahali huko unakimbia mbio, hata bila kuoga tu unaenda. Focus. Juu maisha iko hivyo saa hii. So guys, nawatakia siku njema ya kujituma, mbarikiwe, Mungu awe na nyinyi. Na naomba sana yeyote ako na idea ama ako na any issue alikuwa ameomba, naomba tu whatever you've been praying for iende through. The doors zote zenye zimefungwa zifunguliwe. Kila chochote ulichoomba, naomba kwa jina la Yesu utaipata tu. Be focused, be positive, usikuwe negative kwa kila kitu. Na ukiona mzee ameomoka, kindly usikuwe na wivu ile ya kinyongo, enda umuapproach. Mwambie bro, my dear sister, come here. Show me the way. Niambie tu ni njia gani ulitumia ndio ufike hapo. Usianze kumuonea wivu, oh, huyo ni kama aliingia Illuminati. Illuminati ni watu wako huko na ni watu wako desperate. Hakuna mtu wako settled ako huko, wote ni desperate. So huko unaenda huko ndio utakuwa hata wazimu zaidi. Jitume. We amua, mimi ni mimi. Mimi kama Charles Kyalo najituma. Kama mtu anakufanga kwa kujituma, wacha nikufe. So guys, nawatakia siku njema. Wacheni nikimbie ni meet my client, nijue chenye ananiitia. We discuss 1 2 3 and we call it a day. Be blessed.